Ya thamani isiyokadirika imeporwa na nyingine kuvunjwa na kuharibiwa baada ya makabiliano ya kutwa nzima baina ya maafisa wa kaunti, vijana wanaorandaranda mtaani, wafanyabiashara wa kusukuma toroli na vikosi vya usalama mjini Eldoret. Shughuli za kawaida zilitatizwa kwa muda huku wafanyabiashara wakilazimika kufunga maduka yao kwa hofu na taharuki. Elvis Kosgei alikuwa katika tukio hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Yao mjini ilivutia ghadhabu na jazba kutoka kwa wafanyabiashara hao walioshirikiana na vijana wanaorandaranda mitaani kukabiliana na maafisa hao. Mjini Eldoret kukawa pakaliki tena. Mathalan duka hili vijana wanaonekana wakiiba vitu kwa zamu. Jenereta, mitungi ya mafuta na bidhaa nyingine muhimu vikaibwa kwenye harakati hiyo. Hewa ikachafuka mjini Eldoret kwa muda, ikawa ni miguuni ponye. Polisi wakaonekana kulemewa kwenye mfarakano huo.
Imeniharibia hata kwa biashara zangu ambayo nafanya, sijafurahia kabisa, na hii ni mara ya pili. So ningeomba kama kaunti waone njia mzuri ambao wanaweza ongea na hao wachuuzi wa hao machokora, waone njia mzuri yenye wanaweza ongea, alafu tufanye biashara. Hatufurahii venye inaendelea, kwa sababu saa hii unaona vitu, sisi tumepoteza vitu mingi sana.
Pia pamoja na maaskari hapa katika hii police station ya hapa hivi, ili kuwakandamiza wale wafanyabiashara ambao hawana makosa, ambapo wanapoteza bidhaa zao kwa njia isiyostahili.
Wanakuja usiku wanachukua vitu za watu kama wako, alafu sasa tunakuja mchana tunapata hakuna kitu.
Maduka yakavunjwa, biashara zikaharibiwa, shughuli za usafiri zikatatizwa kwa muda, kila mwamba ngoma kuonekana kuvuta upande wake.
Leo asubuhi tulikuja kufungua kazi kidogo, hali tukiwa ndani ya soko, county government ikakuja ambayo inaongozwa na Director Cosmas akiwa na full force kutoka national government na county government wakiwa hapo, wakaniambia wanataka mzigo yote matunda iwekwe kwa gunia ndani, wachukue hizo bang bang. Nikawaambia hapana, sababu tulikuwa tumeongea na Cosmas from the beginning. Nikamwambia kuliko tufanye hivi, let us go to dialogue, tuone tutasuluhisha mambo namna gani. Ikawa wakati alikuja sasa akiwa na mbio, nikashindwa kudhibiti mambo, ikatokea rapsa ikatokea. Sasa ndio mambo ikawa vile imefika hivi saa hii.
Askari wa kaunti wameambia watu ambao wanauza na mawilbaro na mapangpang wauze kwa mipango, lakini hawa walijifanya kiburi, ndio hawa kaunti wakapiti wachukue hiyo mapangpang ndio hao wasikie. So wakati polisi wamekuja wakatumia chokora. Sasa chokora wakatumia hawa kutupa mawe kwa maduka za watu, ndio hao watu wa soko waingie ndani, wateka advantage waingie.
Kwa mujibu wa kamishna mkuu wa kaunti ya Uasin Gishu Edison Nyale, anasema kwamba watu kadhaa wametiwa mbaroni huku akiwataka wakazi kuishi kwa utulivu.
Haitakuwa vyema kwamba tuna mikakati kuboresha mji na halafu tunarudi tena nyuma kiwango hichi. No, hatukiwa kama viongozi wa county, national government na county government, haitakuwa.
Misunderstanding this morning between the county enforcement officers and the small traders. This thing escalated to what we have seen the whole day.
Elvis Kosgei.